Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 8. Tuna somo kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ile ya 19 mstari wa 11 mpaka 17. Lakini nitasoma baadhi ya masomo machache katika somo hili la Injili ya Luka 19 mstari wa 11 mpaka 27. Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu uliyetupa neema ya kusogea hemani pako, e Bwana. Neno hili naliachilia mikononi mwako lifanyike baraka, na kila mmoja atakayesikia likamfae na kumponya, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante. Injili ya Luka sura ile ya 19 mstari wa 11 mpaka 27. Tasoma baadhi ya maneno hapa. Neno la Mungu linasema, waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale waliotumwa ili awape fedha ili ajue. Tarudia 15. Ikawa aliporudi amepata ufalme wake, aliamuru waitwe wale waliotumwa aliowapa fedha ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limetoa faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa chetu cha somo kinasema uaminifu. Kichwa chetu cha somo kinasema uaminifu. Nilipokuwa ninasoma masomo haya nikawa ninatafakari. Yesu amezungumza kwa mifano, ameeleza kwa mfano katika somo hili. Akawa anamsema mtu mmoja kabaila. Wale ambao tumepita kwenye shule zetu tunajua makabaila walivyokuwa. Sasa alipokuwa anazungumza kwa mifano kuhusu kabaila huyu, namna alivyofanya, alitoa fedha kuwapa watu 10 kwenda kuzalisha. Walipokwenda kuzalisha ile fedha, na yeye alisafiri. Mtu mmoja akazalisha katika 10, akazalisha 10. Mwingine alipewa 5, akazalisha 5. Huyu watatu hakuzalisha, akaifunga fedha yake, akasema, mimi nalijua wewe wachukua mara ambapo hukuweka, lakini wavuna mara ambapo hukupanda. Fedha yako mimi niliiweka ili nisije nikala hasara. Akamwambia, wewe ni mtumwa mbaya sana. Fedha yangu ungeipeleka hata kwa watoa riba ikazaa.
lakini hukupeleka hata kwa watu wa riba. Akaamuru huyu mtu anyang'anywe kile kiasi alichopewa ili apewe yule aliyekuwa na 10. Haleluya! Sasa Yesu anaeleza yule kabaila, anasema kwamba mpeni huyu 10, anamwita huyu bwana mwaminifu. Kanisa la Mungu, uaminifu ni kitu cha msingi sana katika maisha ya kiroho. Uaminifu. Vitu vingi tumepoteza kwa sababu ya uaminifu. Ukiwa mwaminifu utapandishwa, na maandiko yanasema hivi, huyu alipewa 10, lakini anaanza kupewa miji 10. Amepewa fedha ndogo sana aweze kuzalisha. Kwa uaminifu wake akazalisha na akairudisha ile fedha imezaa. Sasa huyu mwingine watatu hakuzalisha. Uaminifu. Uaminifu ni jambo la msingi sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 39 ukasoma mstari wa 9 kama sintakosea, tunaangalia uaminifu namna ambavyo ulifanya mtumishi wa Mungu akainuliwa. Mwanzo sura ya 29 ukisoma mstari ule wa 6b, anasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mke. Nifanye ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alijenga uaminifu kwa bwana wake kwa sababu alijua vyote alivyoweka viko mikononi mwangu, kasoro mke wake. Na mke wake alipojaribu kumshawishi Yusufu alikataa. Aliendelea kujenga uaminifu mbele za Bwana na mbele za bwana wake. Kwa hiyo uaminifu umebeba maisha ya kiroho, maisha ya Mkristo. Ukiwa mwaminifu kwenye dogo utapandishwa. Kwa mfano, kama umepewa shilingi 100,000, mpelekee fulani. Yule mtu aliyekupa amekuamini, amekuamini wewe uifikishe, lakini ndani kukiingia tamaa kwamba ngoja nichukue shilingi 1,000 au shilingi 2,000, maana yake uaminifu umepungua. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anatuambia habari za uaminifu kwamba tuwe waaminifu kwenye maeneo yetu ya kazi, kwenye jamii inayotuzunguka, kwa majirani zetu. Tukiwa waaminifu kwenye dogo, hata kwenye kubwa tutakuwa waaminifu. Haleluya. Tusome Luka 16 mstari wa 10. Luka 16 mstari wa 10, maneno ya Mungu yanasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Haleluya. Uaminifu. Uaminifu ni jambo la msingi sana. Yesu ameendelea kukaza habari za uaminifu. Kama tutakuwa waaminifu kwa vile tunavyoweza kufanya kwenye sehemu yetu ya kazi, kwenye huduma yetu, na Yesu atatuweka juu ya ufalme wake, na Yesu atatupandisha juu ya kazi yake. Lakini kama tutakosa uaminifu, hatuwezi kupandishwa, tutashushwa. Kwa hiyo uaminifu unabeba maisha yetu ya kiroho. Kwa Mkristo yoyote anayejitambua, uaminifu unabeba maisha yake ya kiroho na ya kila siku. Uaminifu unatawala sehemu zote. Ukija kwenye masuala ya ndoa, watu wanatakiwa wawe waaminifu. Mke awe mwaminifu na mwanaume awe mwaminifu. Ndio maana hapa kwa injili tuliyoisoma hii tena ameandika kwenye vema kubwa kabisa, akasema, vema mtumwa mwema, wewe ulikuwa mwaminifu katika dogo, na sasa utawekwa kwenye sehemu kubwa, kwa sababu wewe ni mtumwa ambaye ni mwema, umedhalisha. Kama tumepewa, tumeaminiwa, kanisa limetuamini, Kristo ametuamini, na sisi lazima tutunze uaminifu ambao tumepewa ili tuendelee kuwa watumwa wema mbele zake, kwa sababu ndani yetu tumebeba uaminifu. Lakini pia tumepewa kuzalisha. Haleluya! Tumepewa kuzalisha. Kuzalisha kwetu ni kueneza neno, na huku tukibeba uaminifu. Pale chini mstari wa mwisho kabisa wa 27 anasema tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, leteni hapa wachinjwe mbele yangu. Yesu alikuwa anamzungumzia Kabaila namna ambavyo ulivyopata ufalme, akaona adui zake ambao walikuwa hawataki atawale, anaweza akawafanya. Lakini somo letu limekaza kwenye uaminifu. Ndugu zangu, tuendelee kuwa waaminifu mbele za Bwana. Tukiwa waaminifu, Mungu atatenda maajabu kuliko vile tunavyoweza kuzani. Kwenye mazingira yetu ya kazi, kwenye mazingira yetu ya jamii inayotuzunguka, lazima tuwe waaminifu. Tuombe. Litukuzwe jina lako Mungu wetu unayetupenda kila siku. Asante e Bwana kwa sababu umetukusudia siku ya leo kuipandia madhabahu hii. Wewe ndiye Mungu unayetukumbusha tuendelee kusimama katika uaminifu, kukutegemea na kuwa waaminifu kwa kile ambacho tumepewa, hata kama ni kidogo, na wewe utatuinua na kutupeleka nafasi nyingine. Katika jina la Yesu Kristo naomba haya nikiamini, amen.